Mkakati huo ulioandaliwa na serikali ya Tanzania kwa kushirikiana na shirika la Umoja wa Mataifa la maendeleo ya mitaji UNCDF umelenga kuweka usimamizi wa miradi ya halmashauri kwa kudhibiti usimamizi mbovu unaopelekea kulegalega kwa miradi hiyo, ambapo mkurugenzi msaidizi kutoka TAMISEMI anayeratibu shughuli za serikali kwenye mikoa Johnson Nyingi amesema utafiti umefanyika na kubaini umuhimu wa kuwa na usimamizi huo kupitia uanzishwaji wa makampuni.
Sasa huu mwongozo ambao tumekuja nao ni kwamba kuna miradi au vitega uchumi ambavyo vipo masoko, stendi, viko mahali popote pale. Kwa hiyo halmashauri zilikuwa zinasimamia kwa utaratibu tofauti, labda inateua afisa au inateua kikundi fulani. Sasa ufanisi wake ulikuwa ni mdogo. Huu mwongozo mpaka unakuja ni kutokana na changamoto ambazo zipo, na huu mwongozo umezingatia tafiti mbalimbali. Wamefanya sampling ya hii miradi kwamba inakwama nini, shida ni nini, sasa tufanye nini. Ndio maana imekuja na huu mwongozo kwamba kwa kuleta huu mwongozo wa kuanzisha makampuni utawezesha halmashauri kwa ile miradi ambayo itakuwa imekidhi vigezo, itaweza kuanzisha makampuni kwa ajili ya kuiratibu, kuendesha na hata kusimamia utekelezaji wake.
Akizungumza na wataalamu wanaojengewa uwezo kuhusu mkakati huo, Katibu Tawala Mkoa wa Mwanza Balandya Elikana ameshukuru jitihada zinazofanywa na UNCDF kushirikiana na serikali kuziwezesha halmashauri kuongeza mapato yake.
Na lengo kubwa ni kuziongezea halmashauri uwezo wa kimapato ili iweze kujitegemea na kuondokana na ule utegemezi wa serikali kuu. Kwa hiyo nishukuru UNCDF kwa kuendelea kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya sita ambayo imeendelea kujenga uwezo na kuziwezesha halmashauri kuongeza mapato yake ya ndani.
Kwa upande wake, afisa uwekezaji wa UNCDF amesema mwongozo huo utasaidia halmashauri kupunguza utegemezi kwa serikali kuu na kuhakikisha miradi inayotengenezwa inakuwa na tija.
Changamoto kubwa iliyopo kwenye halmashauri ni namna ya uendeshaji wa miradi yao au namna ya kusimamia miradi ile inayozalisha kipato. Kwa hiyo miradi hii tunafahamu inaletea halmashauri mapato na ili kuweza kupunguza utegemezi kwa serikali. Kwa hiyo huu mwongozo utawasaidia kujua namna gani wataweza kuiendesha hii miradi kiufanisi ili iweze kutekelezwa kitaalamu, wapate malengo yale yaliyokusudiwa.
Kutoka jijini Mwanza, jina langu ni Florian Godwin, EATV.